Ibadallah, katika madhara ya maasiya ni mtu kupata ugonjwa wa hasad na chuki. Ukijiona una husda na chuki, basi wewe ni mgonjwa wa maasiya. Na haya magonjwa si magonjwa ya umma huu, ni magonjwa ya umma zilizotangulia, lakini yamepenya kwetu sisi kwa ajili ya maasiya. Ani Zubair ibn al-Awam radiyallahu anhu qala قال رسول الله صلى الله عليه وسلم دب إليكم داء الأمم قبلكم الحسد والبغضاء هي الحالقة، لا أقول تحلق الشعر ولكن تحلق الدين. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema dabba ilaykum da'ul umami qablakum, imepenya kwenu nyinyi Waislamu ummati Muhammad magonjwa waliokuwa kabla yenu. Alhasad, hasad ambayo yaanza kwenye moyo, hasad yaanza kwenye moyo wa mtu, kifua kikachomeka paka zikamshinda, kisha akapata baghdha, chuki, kwa sababu chuki ni athari ya hasad. Mtu ukiwa na hasad mwisho zitakushinda, utaanza kumchukia mtu bila sababu yoyote ya dini. Ibadallah, mtu wa aina hii huyu ni mgonjwa na sababu ya maasiya anaomuasi Allah subhanahu wa ta'ala.